Novemba 25 mwaka 2023 itakuwa ni kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya chuo cha uhifadhi wa wanyamapori MWEKA.
Historia ya AWF Afrika ilianza na chuo cha uhifadhi wa wanyamapori MWEKA kuanzia mwaka 1962 ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na shirika la African Wildlife Foundation walikubaliana, na African Wildlife Foundation waliweka pesa ya kwanza katika kujenga chuo hiki mkoa wa Kilimanjaro, na African Wildlife Foundation waliweka pesa tunasema seed money kwa kujenga mabweni, kujenga chuo chenyewe ambacho kilichukua wanafunzi wa mwanzo wapatao 25 na vile vile kilisaidia kutengeneza mitaala ya kuanzia kipindi hiko cha mwaka 1962-63.
Uwekezaji mkubwa huu, mnaiona faida ya uwekezaji huu katika chuo hiki ambacho leo kinafikisha miaka 60 katika utendaji wake wa kutoa elimu ya uhifadhi wa wanyamapori kama AWF?
Lengo la AWF ilikuwa kipindi hicho, kwa sababu kipindi hicho ni nchi nyingi za Afrika zilikuwa zinapata uhuru na nchi nyingi za Afrika zilikuwa zinachukua baadhi ya majukumu kutoka kwa makoloni ambayo yalikuwa yanatutawala kipindi hicho. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhaba wa rasilimali watu, na AWF inajivunia kwamba mpaka sasa hivi chuo kimeweza kuwa na wahifadhi zaidi ya wahifadhi 11,000. Kwa hiyo ni kwa AWF tunasema tumefanikiwa. Ukiangalia hiyo idadi ni kubwa, na vile vile viongozi wengi wakubwa katika hifadhi zetu wamepita chuo cha wanyamapori MWEKA. Kwa hiyo chuo cha uhifadhi wa wanyamapori MWEKA tunasema ni chuo baba na mama wa vyuo vyote vya uhifadhi Afrika.
Kimetajwa kuwa baba na mama au roho ya uhifadhi ndani ya Tanzania, lakini na ndani ya bara la Afrika kwa ujumla wake. Hiki ni chuo cha usimamizi wa wanyamapori MWEKA, na Novemba 25 mwaka 2023 itakuwa ni kilele cha maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwake ndani ya ardhi ya Tanzania.
Niseme tu kwamba Chuo cha Uhifadhi wa Wanyamapori na shirika la African Wildlife Foundation litaendelea kushirikiana katika kipindi kingine, au tuseme muongo mwingine katika uhifadhi wa Tanzania, na tutajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha makongamano ya uongozi wa uhifadhi hapa nchini Tanzania na tuyafanye pia yawe ya kimataifa. Kwa hiyo nasema mambo mengi mazuri yatakuja wa ushirikiano wa African Wildlife Foundation pamoja na Chuo cha Uhifadhi wa Wanyamapori MWEKA.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.